Asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Kijana mmoja anayejulikana kwa jina la Uturi amejikuta kwenye mikono ya sheria kwa tuhuma za kumwibia mfanyabiashara maarufu anayejulikana kwa jina la Chongoe maandazi mawili. Huyu hapa mfanyabiashara huyu akieleza mkasa huo.
E bwana, mimi niliondoka kidogo kwenye maeneo yangu ya biashara. Huyu bwana mdogo ukenda akachukua andazi la kwanza, akala andazi la pili, andazi la tatu. Mimi nikamuona nikamnadia mwizi. Kumnadia mwizi, watu vijana wakamtia mbaroni. Hiyo ndo hali.
Pia katika kufuatilia mkasa huo, kijana huyo kwa sasa anashikiliwa katika kituo cha polisi.
Mzee Kitwana, wewe mawio hayakuchoshi tu, toka ukatafutie kijio.
Huyu hapa kamishna wa kituo hicho akieleza tuhuma hizo.
Hili tukio limetokea asubuhi ya leo mnamo wa saa 2. Huyu kijana tupo naye mpaka sasa hapa na Jumatatu atapandishwa mahakamani kujibu hujuma hizo. Bi Salma, hapa nilipo mimi sina mia. Sasa ngojeni nende bondeni nikawatafutie makoroboi muje muchemshe.
Mie hayo mambo ya makoroboi siyataki. Mie hapa nitako katafute mbea na vibua. Ushasikia?
Sawa, nitakwenda kuletea lakini ujue ni leo tuvo. Usitende vizuri.
Haya, we nenda tu.
Watu wazima tena.
Kadondo. Ukokona kuja bakisha boro.
Huko
Alo maana nikwambiavyo nna njaa ni bana.
sasa uporoko nyumbani ujaliziana. Sasa mnye nyumbani sisubutu kwenda kutia nguu kwa sababu sitenda madrasa leo.
Ah, tisijenda madrasa. Kwa kunijitakia. Sasa sie hapa kiukweli saizi nkuumiza kichwa tukitafakari wapi tutapata kula. Lakini ninakumbuka kumbe yupo nzi wa dhuluma wa kudhulumiwa. Napita asubuhi kwa Chongoe na nkutado nasinzia. Hatiza dukani pana mkungu wa ndizi. Nasema nende? Ah ah, nikantafute Kadondo. Nakuja kutafuta tukaule mtu tukamfanyie misheni tupate kula.
Hapo kushaumiza kichwa kushaua gemu. Sasa tuzetu maana yake hapo tushapata
Twenzetu. Au mpaka wewe una njaa?
tuzetu najaa tuzetu
Mzee Chongoe.
Habari.
Nzuri, shikamoo.
Marhaba.
Chongoe nataka ndizi.
Ndizi ngapi?
mbili
Mbili.
Mbili. Sikilizeni wajukuu zangu, msijifanye wajanja. Mimi wakati nalala hapo kulikuwa na ndizi 10 hapo.
10.
10.
Twaja babu pana ndizi mbili, nataka pana ndizi 10.
Pana ndizi 2.
Sasa msiwaziona.
Nipe haya, nipeni pesa zangu.
Haya.
hii hapa.
200. Hey.
Tunataka ndizi sisi tushakupa pesa.
Chukueni. Chukueni mbili, narejeshia shilingi 100. Nawapenda sana mimi.
Tusubiri change yetu kwanza.
Haya.
Atuondoke.
Change.
Chukueni. Subirini nakuja.
Run.
Nyinyi wachezi sana watoto wa siku hizi bwana. Magarana kado ndo kazi yenu kuniibia mimi tu bwana. Mnanionea bwana. Mna tabia gani nyinyi bwana? Mnanidhulumu. Dukani kwangu mnaniibia ndizi, halafu mnanipa 200 tu. Tabia gani? Mtaka mje tena. Na kesho nitaje wazazi wenu niwaambie hili swala. Sitaki kudhulumiwa mimi bwana. Mnanitia dosari bwana. Mambo gani ya mnanifanyia bwana? Oh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kaifa alhal wa kaifa tasbahna?
Alhamdulillah. Bukhair wa afya. Naam bwana. Habari za masiku?
Nzuri kabisa.
Ulikuwa wapi rafiki yangu kipindi chote hichi?
Nilizokuwa zangu Oman nikila kila tende kidogo.
Eh bwana we. Mimi najua bwana, leta habari.
Atini mchele kila wahid.
Eh?
Atini mchele kila wahid.
Ah.
Pima mchele kilo 1.
Okay. Mchele kilo 1.
Eh.
Na mzee Kitwana Kiarabu chako akija kutoka.
Ah, si unajua tena natoka huko juzi tu.
Eh bwana we.
Hapa nilipo na riali za kutosha kabisa.
Eh bwana we. Hujaoa huko?
Ah, bado pima Mbeya.
Haya, asante.
Haya.
Eh.
Eh.
Nimekuongezea bwana. Kwa sababu unajua mtu wa Omani wewe watakiwa.
Asante, asante. Ah, nigee chenji yangu.
Sasa hujanipa eti mzee Kitwana.
Sikiliza mzee Chongoe, nimekupa 10,000 hapo.
10,000.
10,000 ndio.
Hana hiyo kapi, mimi hujanipa pesa.
Sikiliza wewe uzee wako mzee Chongoe akupeleka vibaya. Hebu nipe chenji yangu mimi niondoke sasa nikatafute samaki.
Basi bwana Yeshi, unajua wewe uzee tena.
Ah.
Wahid. Sanini.
Mimi tuna riali za kutosha, nitakuibiaje wewe?
Thalasa. Basi bwana, arba. Khamsa. Sita. Saba. Wa thamania.
Sasa hapa acha nikatafute samaki. Tena kwa makini.
Haya bwana, mna shida bwana, sio tabu. Hajanipa pesa mimi huyu. Mimi huyu Kitwana hajanipa pesa. Na kashani dhulumani nimeiweka wapi 10,000? Na nishamrejesha 8,000 ya samaki. Ah. Waniuamie tu bwana dukani kwangu siku zote bwana. Hebu ngoja sije nikaibika mtu mzima kulia. Sema kaiweka wapi? Kanipa kweli huyu? Ah. Hajanipa. Hajanipa mimi huyu bwana, hajanipa. Hali gani hii bwana? Ikazaidi ukamenta iache bwana.